Sababu uzinduzi wa Mwanza ni wa kitaifa na imani yetu ni kwamba wote tutashiriki uzinduzi wa Mwanza, then tarehe 22 tutakuwa Musoma mjini. Baada ya hapo sasa na sisi tuna programu yetu ya kuhakikisha tu kwamba ndani ya kanda yetu ya kati, na sisi tuna bahati moja, mgombea wa urais Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni mtu ambaye anatokea kanda ya kati. Pamoja na kwamba tarehe 25 tutaungana nchi nzima kwenda kwenye mapokezi Dar es Salaam. Thereafter tunaamini hatua itakayofuata ni kufanya mikutano ya hadhara kwenye kanda ya kati, na ikibidi tunafikiria tutapanga ratiba baada ya kukutana na baada ya mapokezi ya Dar es Salaam tarehe 25, tutakuwa na ratiba yetu ya kuhakikisha tu kwamba kabla ya kufanya mikutano maeneo mengine tutaomba mgombea urais atoe kipaumbele kwenye kanda ambayo yeye anatokea, ikibidi kanda ya kati, aidha Dodoma, Morogoro au Singida. Ndoto kubwa ambayo sisi kanda ya kati tunayo, na mimi kama mtendaji mkuu wa chama kanda ya kati, ni kuona kanda ya kati ikiongoza kuwa na viongozi ambao watakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa maana ya kwamba tutahitaji kuwa na madiwani wengi zaidi, tutahitaji kuwa na wabunge wengi zaidi, tutahitaji kuwa na viongozi wa serikali za mitaa mwaka 2024 wengi zaidi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hiyo ndio focus yetu. Pamoja na kwamba tulizuiliwa mikutano ya hadhara, lakini tumekuwa tukitekeleza programu ya Chadema Digital, usajili wa wanachama kidigitali, jambo ambalo tumefikia kwa sehemu. Hii hamasa ya mikutano ya hadhara itatusaidia zaidi kuweza kufanya usajili wa wanachama wengi zaidi na kuhakikisha tu kwamba kwanza tunapata wagombea wazuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, lakini vile vile kupata wagombea wazuri wa ngazi ya udiwani na ubunge kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndoto yetu kubwa kanda ya kati, katika majimbo yetu, at least tuwe na over 50% ya watu viongozi ambao wamechaguliwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiyo ndio ndoto yetu kubwa, kuhakikisha kwamba tunajaza wabunge wengi, tunakuwa na madiwani wengi katika halmashauri, ili ilani yetu ya Chadema sasa twende tukaitekeleze kwa vitendo, kwa kuisimamia sisi tukiwa ni viongozi wawakilishi wa wananchi kwenye kata na kwenye majimbo. Kwa kiwango fulani, pamoja na kwamba hamasa ilikuwa ndogo kwa sababu mikutano ya hadhara imezuiliwa, lakini tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana pamoja na mazingira magumu ambayo tumekuwa nayo. Tumelifanya hili zoezi kwa tangu mwaka 2021 na sasa tuna usajili wa wanachama kwenye system yetu, wanachama wa kutosha, lakini tunahitaji kufikia angalau asilimia 50 plus ya watu ambao wamejisajili kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, ambapo kwa sasa tunaweza tukazungumzia roughly tuko zaidi ya asilimia 22, 23 ya wale waliojisajili kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Lakini malengo yetu sisi ni angalau kufikia zaidi ya asilimia 50 ya wale ambao wamejisajili kwenye daftari la kupigia kura, ili tuwe na uhakika wa kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi tukiwa na voters over 50%, tuna uhakika tunaenda kushinda hizi nafasi za kiserikali, kwa maana ya serikali za mitaa pamoja na udiwani na ubunge pamoja na level ya urais. Tangu mwaka 2016 wakati wa utawala wa awamu ya tano, tamko la kwanza lilipotolewa juu ya zuio la mikutano ya hadhara, nakumbuka ilikuwa ni Singida, na baadaye likaja bungeni na baadaye rais akaban moja kwa moja mikutano ya hadhara. Tumepata changamoto nyingi sana. Na kumbuka wakati ule mimi nilikuwa ni katibu wa Chadema kanda ya Nyasa. Wimbi la kesi za uongo kutokana na hofu ya serikali kukosolewa limekuwa ni kubwa sana. Na tunashukuru katika hiki kipindi ambacho mwenyekiti ametoka gerezani, amefanya engagement na serikali, amezungumza na serikali, tumeona relief kubwa sana, kwa sababu baadhi ya kesi tayari zimekwisha futwa. Tulikuwa na kesi nyingi sana mkoa wa Songwe, tulikuwa na kesi nyingi sana mkoa wa Mbeya, tulikuwa na kesi nyingi sana kanda ya Victoria, tulikuwa na kesi nyingi pia kanda ya kati, na hata juzi hapa Mahakama Kuu imeenda kufuta moja ya kesi ambayo ilikuwa imetengenezwa pale Singida. Lakini tunaona angalau hivi vyama viwili vilipokaa mezani na kujadiliana kati ya Mama Samia, Mheshimiwa Mbowe, tumeona at least kidogo kuna uponyaji katika mazingira ambayo yamekuwa ni magumu sana ya kufanya siasa, katika mazingira ambayo yamekuwa ya kutengenezeana kesi, kupelekana magerezani.
At least tunaweza kuona mwanga na tunafikiri tunaiombea serikali isifike mahali ikaturudisha kwenye zile zama za giza. Tulipo hapa sasa ni muhimu tukaendelea kuboresha mazingira ya kufanya siasa ili Watanzania wawe na uhuru wa kuchagua kiongozi ambaye wanadhani anaweza kawafikisha pale ambapo wao wanadhani ni sehemu njema zaidi. Kwa hiyo sisi tunatoa pongezi kwa viongozi wa serikali kwa maana ya Mama Samia, lakini vile vile kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Mbowe kwa juhudi kubwa ambazo ameendelea kuzifanya kuhakikisha hali ya kisiasa nchini inaboreshwa na mazingira ya kufanya siasa yanakuwa ni ya haki kwa pande zote mbili, chama kilichoko madarakani na vyama vilivyoko upinzani.